Gharama zinaenda nchi mbalimbali, lakini natumia siku nyingi barabarani. Kwa hiyo kwa uimara wa vyombo, watu wa magari makubwa, lakini hata magari ya abiria kama daladala, unakuta ikiwaka asubuhi ni mpaka saa 4 usiku haijazimwa.
Ndio inatakiwa tumie oil yetu sasa.
Kwa hiyo oil hii ya Hafad itafanya chombo chako kiwe imara.
Afad.
Pia na alinunua kwa njia gani na transaction ilifanyaje.
Roja, umefurahi?
Nimeiacha kwenye jina langu kukurahisishia mwandishi ili kusio na maswali mengi, lakini gari ya mke wangu na yeye ndo anaitumia. Mimi gari nimeitumia kwa sababu gari yangu moja ambayo nilikuwa naitumia mara nyingi imepata ajali.
Nenga, tumotivate vijana kidogo.
Maswali mawili ya mwisho eh?
Imekuwa ni rahisi kiasi gani wewe kumiliki, by the way, sasa tukuite tajiri. Imekuwa ni rahisi kiasi gani kumiliki mali kama hizo? Unajua Nenga, mtu anaweza kusema Nenga ameingia kwenye muziki katoboa. Ni muziki tu ambao pia tunamuona Billnass anafanya, ama kuna biashara? Unajua unafanya biashara za simu. Ni biashara gani nyingine extra ambayo pia inakuingizia pesa mpaka imefikia pahala unanunua vitu vya gharama kiasi hiki?
Analimisha pilipili Arusha. Sema mama analima pilipili, baba alikuwa anaweka pilipili fundi kilimo.
Yeah.
Sasa
Mimi origin yangu kwanza, mimi napenda biashara, nafanya biashara siku nyingi. Mimi nikiwa niko primary, huyu Doto anajua, nimeshamuuzia simu, nishachukua simu yake pia nikauza. Nilikuwa nachukua simu kwa duka nauza.
baba mpaka tuligombana kwa na ndefu 30 sio kanifuata dukani ugomvi.
Ni kweli nilikamkaba huyu kwenye duka.
Hivi hivi msanii ugomvi kama kweli Nenga kweli ngono kumbe Nenga bado ana hela.
Unaona? Unaona? Tushapambana, tushakabana kwenye biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya biashara toka niko primary, nilikuwa nafanya biashara za mtaani na nilikuwa na deal na mabrother kina Doto, kina Mchafu na watu wengine. Nilikuwa natumwa, nikaja nikawa na mtaji wangu mwenyewe mdogo nanunua na nini. Kwa hiyo kwanza najua kuhusiana na biashara kabla hata ya kuingia kwenye muziki. Kwa sababu hata hela ya kulipa video yangu ya kwanza ilikuwa ni mtaji wangu mwenyewe wa biashara nyingine. Nilichukua nikawalipa wale kina Ntuli na Sadiki Amadi walikuwa wanaitwa kikundi kile kama milioni. Ilikuwa ni hela nyingi sana kwa wakati ule. Lakini nilikuwa nayo. Hiyo nazungumzia, yeah.
Anajua Roja, hata sasa hivi milioni nyingi useme hivyo mdogo wangu, anajua.
Hiyo nazungumzia, yeah, nikiwa na miaka 19 na mimi nimetoka familia ya kimaskini sana.
Mkono wa nyani mara mbili. Ni kweli, kweli.
Kwa hiyo kuweza kuwa naweza kuwafanya mambo yangu kwa namna hiyo ni uoga pia wa maisha. Najishughulisha na vitu vingi sana. Siwezi kuambia kila kitu tunachokifanya kwa sababu tutafanya wote sasa. Nikwambie sehemu gani pananufaisha na wewe kesho utaamka ukapatafute. Kwa hiyo unapoweza kuviona gari bwana ya biashara ikipaki ni hasara.
Jamani tayari wana habari joto tunaumia. Sasa.
Kwa hiyo lazima utumie oil ambayo
Nyie wana habari, nyie si mnamiliki magari, mje mchukue oili. Wewe Roja, si umekopa gari? Unakaa Madale.
na natakupa ofa nzuri kabisa. Zinapatikana kuanzia lita 1 sio mpaka pipa zima unaweza kununua.
Mje. Nyie wana habari, wote mnanunua magari hela mnazo.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Mimi nakuhakikishia hii ni oil bora ambayo unahitaji kutumia. Si mpya, tumefanya research kwenye soko. Ni oil ambayo kwanza niwaelekeze wenzangu. Wasanii wengi wana magari mengi mazuri, lakini issue ya service, kufanya service ya gari, ukijifunza hata wewe unaweza ukafanya. Ukipata oil bora kama ya Hafad ukaletewa hata nyumbani kwako, usikubali kuibiwa. Hiyo oil ni bora sana. Kwa hiyo mimi na waasa wasanii wenzangu, tutakuwa na namna ya kuwafundisha watu jinsi ya kubadilisha na, yani ukienda kufuatilia usajili wake unakuwa kwenye jina langu. Yaani magari ambayo nasoma William Nicholas Lyimo.
Na huyu ndo msanii wa kwanza kusema magari yote anasoma jina lake. Maana kuna wengine gari inasoma jina la pale Temeke ugawaji, lingine linasema Buguruni ugawaji.
Ya ukienda utakuta ziko 8. Kwa hiyo hata hiyo ya mtoto ipo kwa sababu ile bado inasoma jina langu.
Okay.
Ndio.
Roja, kwani umwamini usi ukazaliwa hapa Dar es Salaam?
Na hiyo story ya kusema kwamba unazima magari sio na nini.
Nani atakuazima gari Roja?
Kama lazima magari.
Hebu akazime wako.
Wanasema huwa unazima magari unabona nao mwisho wa siku unarudisha hadi sio na nini.
Nani?
Kama gari gani ambayo wewe umewahi kuniona nayo alafu hujaniona nayo tena labda?
I think pia Defender ile ya mwanzo.
Na ndio mlikuwa mnasema asiye yake si ukanunua nani, si ukanunua nani.
Defender nani?
Si hapo kaja nayo.
Defender ile ambayo ulimzawadia mke wako ya kwanza sio ambayo pia tumeiona sasa hivi.
Ya kwanza. Ndio.
Ni labda watu wamehisi kwamba ndio hiyo Defender ulikuwa umeazima.
Sasa ukitazama Defender hii kwa mtu anafahamu magari, hii ni ina more options than ile ya kwanza, full option. So hii ni gharama zaidi kuliko ile.
Na mmesikia?
Kwa hiyo kama naweza kununua hii, kwa nini azime ile? Kwa mtu ambaye anajua kuhusu magari akitazama tu hata kwa nje bila kuongea naye unaweza ukaona.
Jamani kashakwambia ni majina yote yake faili. Roja. Basi tutakupa lift tuondoke wote ili ujue la very nice.
Na
Alama ndio unapotaka hivyo. Tutakupa lift.
Mimi nina swali kwa Mr. Alex ambaye ni anaitwa bado.
Hakuna jambo ambalo halikwenda sawa.
Ngoja kwanza mdogo, hiyo ipo nje ya product. Tushamaliza matangazo ya product basi sasa mambo ya magari ya lini?
Yaani tujaribu kujiuliza ni maswali ambayo yanahusu product kuja kuifanya hapa. Yaani mengine tutauliza baada ya kutoka hapa tukiwa nje.
Roger. Roger. Uko wapi bwana?
Na masuala ya magari sio ya familia na nini tuulize baada ya kutoka hapa tukiwa kule nje.
Ah.
Lakini hapa
Mwingine mwenye swali.
Ikishatumika inatengenezwa nyingine tena mpya kabisa. Kwa hiyo ni nzuri kwa uimara wa chombo chako cha moto. Najua watu wengi mnanunua gari zenu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo swala sio kununua, ni kulimaintain pia. Kwa hiyo Hafad inakurahisishia kuongeza uhai wa gari yako kwa kuimaintain, kwa kuweka oili bora ambayo itafanya vyuma visisagike. Ukiona ni oili ya kilomita 5,000 ujue ni 5,000 kweli, kwa sababu sisi wengi wetu tunanunua, kwa mfano ukinunua oili ya kilomita 5,000 unasema basi ikifika 3,000 tu inabidi pale tena service. Lakini hii tunakuhakikishia kama ni 5,000 ni 5,000 kweli, kama ni 3,000 unaenda 3,000 kweli. Ni oili ya uhakika kabisa na ni oili ambayo inakuruhusu kwenda extra kilometers kidogo. Kwa hiyo gharama yake ni nafuu na kwa sasa inapatikana Tanzania nzima. Yaani muda huu tunaozungumza ziko kwenye mawakala na kwenye maduka jumla na rejareja.
Nzima. Zipo madukani. Kote, maduka vifaa Ilala kote zipo.
Na ni waase zaidi watu wa magari makubwa. Mimi na uelewa pia wa magari makubwa. Magari makubwa mengi
Waambie ulikuwa kondakta, wewe vipi unaficha?
unaona? Ya, mimi nimekuwa nikishiriki kwenye haya magari makubwa kwa namna moja au nyingine. Ni biashara ambayo naifahamu. Kwa hivyo najua mengi yanaenda kilometers nyingi nchi za mbali.